Kaka, ulikuwa wapi muda wote? Na hapa kijijini taarifa zilivuma kwamba ulitoroka na ARYANA. Huyo ARYANA yuko wapi? Na imekuwaje?
Kiukweli sina ninachokijua mdogo wangu. Sielewi chochote kuhusiana na ARYANA. Cha msingi shukuru tu nimerudi salama. Na pia kuhusu ndoa yako, kesho nitaenda kufunga ndoa na Ndimu mimi.
Hiyo inawezekanaje kaka ufunge ndoa na mwanaume mwenzio?
Tutajua hapo kesho na utaona kwa nini nimeamua kufunga ndoa na Ndimu. Natamani Ndimu anioe. Kula chakula.
Mzee Kilumba, mbona umekuwa kimya sana? Umenyamaza katika kijiji.
Sawa kijana, nimekuelewa na nafahamu kila kitu, lakini siwezi kugombana wanakijiji mimi.
Kwa sasa naweza nikakwambia kwamba kijiji kinakutegemea wewe, kwa maana wewe ni moja kati ya nguzo kubwa hapa kijijini. Sasa ukimya wako kwa muda mrefu unaleta tafalani hapa kijijini, mambo yanaenda ndivyo sivyo. Ni muda mrefu sana umepita na hujatia neno lolote kwenye hichi kijiji. Hebu angalia mambo yanayoendelea hapa kijijini. Mimi naona kabisa naelekea kushindwa. Hebu amka, tia neno kwenye hichi kijiji. Kijiji kinaenda kuteketea. Mimi ninajiona kabisa kwamba sasa hivi mimi naenda kushindwa. Sasa hebu angalia hata yule binti ambaye nilikuwa nimemtegemea na nilikuwa nimetegemea kwamba atakuja awe kiongozi wa hichi kijiji, naye ameleta tamaa na amepotea, na amepotea katika mazingira ya kutatanisha, na dada yake amekuja. Sasa ikiwa dada yake amekuja na mdogo wake amepotea katika mazingira ya kutatanisha, mazingira ya hichi kijiji hayatakuwa ni salama. Sasa mzee wangu, tia neno lolote basi, maana nyie ndio wakubwa wa hichi kijiji.
Nitaongea nini kwa wanakijiji ili wanielewe? Ndio maana nimeamua mimi kukaa mbali na wanakijiji, sitaki kukosana na watu mimi.
Wewe una nafasi kubwa sana hapa kijijini, na wewe ni mtu wa zamani, kwa hivyo unajua mambo ya zamani. Sasa ukisema kwamba una mabavu ni kitu ambacho hakipo. Kama nilivyokuambia hapo awali, wewe ni nguzo kubwa sana hapa kijijini. Sasa ninachokuomba mimi tushirikiane, mimi na wewe tuwe kitu kimoja, tukikomboe kijiji, maana mimi peke yangu naona kabisa ninashindwa.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanye nini? Labda
Mimi nilichokuwa nakuomba kutoka kwako, nilikuwa naomba mimi na wewe tuungane, tumpe Chala kijiji. Alafu kuna mchawi anaitwa Yolanda, amesema kwamba ana uwezo wa kumpa Chala kitabu na akatusaidia,
sawa, kama atakuwepo mtu wa kuungana sisi mwenye nguvu, haina shida, mimi niko tayari, lakini nitamtafuta kwa nafasi yangu nitakayoiona. Umenipata Maungu? Tazungumza naye, wala usijali.
ila mzuie mwanao kwa hichi anachokifanya, kitamuingiza matatani.
Na Maungu, nikutoe wasiwasi kwa hilo, ndoa shaka kabisa. Nitaongea naye kijana, nitamrekebisha, wala hilo usijali.
Sawa, mi naenda.
Sawa Maungu, karibu tena.
Unaonekana upo kwenye maumivu ambayo hujui unaumia na nini, lakini usijali kamanda wangu. Kwa sasa nimekuja na mambo mawili tu ambayo yatakufurahisha. Jambo la kwanza ni kuhusu Selina. Jiandae kufunga naye ndoa, maana tayari nishaongea naye, kwa sababu kuna kitu kinaniumiza sana. Tunda ambalo tumelihifadhi mtini kama tunda lako kamanda wangu, Kuza kashaanza kuling'ata na kuliminyaminya vile anavyojisikia yeye. Sasa kabla hajalimaliza, ni vyema ukamchukua Selina na kumfungia wewe ndani, na ndio maana nimeandaa ndoa yako ya haraka.
Koti katika nyumba.
Karibu mzee Kilumba.
Oh, Oranda, nashukuru kwa mapokezi binti.
Kumbe upo wewe mzee, na unaishi kijiji hiki hiki. Kuna furaha tunavyoishi mapangoni na wanakijiji wanavyoteseka, hakuna huruma, wananyanyasika. Upo tu umekaa umetulia. Yaani wangezaliwa wanaume watano kama wewe, kijiji kingeisha. Yaani ni mpumbavu, huna akili. Watu wananyanyasika, wanateseka, usemi chochote kweli eh? Upo tu umetulia. Kuna utofauti hapo mwanamke na mwanaume? Sasa mwanamke nani na mwanaume ni nani? Maana upo tu. Basi ingejulikana wanaume wote msiwepo, tubaki wanawake tu, ifahamike moja.
Oranda,
Shh. Usiongee chochote, hauna cha kuongea mbele yangu, kwa sababu ungekuwa nacho cha kuongea ungetetea wanakijiji, wasingekuwa wanahangaika kiasi hiki. Ingali wewe upo, kijiji kizima watu wamekimbia kwa sababu ya utawala wa kipumbavu wa kijinga. Upo tu umetulia. We mzee wa aina gani wewe?
maneno makali sana umezungumza, lakini sikuijia hayo matusi. Na neno langu zuri sana, ujio wangu hapa kwako, nimesikia wewe una nguvu, unahitaji tuungane na wewe, na nasikia wewe una kitabu chenye nguvu na tunaweza kumpa Chara awe kiongozi katika kijiji hiki.
Kitabu ndiyo ninacho na nina uwezo wa kukitoa ndiyo, lakini kina karatasi 6 tu. Karatasi 200 unazo wewe, ziko wapi hizo karatasi?
Kiwembe, mbona kama siamini hichi kitu ambacho unaniambia? Kwa hiyo unataka kuniambia Selina kakubali kuwa mke wangu mimi?
Ndimo, hakuna jambo gumu mbele ya Kiwembe.
Mimi ndio Kiwembe Makali Makata. Ila jambo la pili ni kuhusiana na baba yako wewe.
Kiwembe, sina baba. Kwani mimi kuna siku shanaona mimi niko na babangu?
Katika hii dunia kila kiumbe lazima kiwe kina baba yake, maana hata mimi nina baba yangu. Kuna mambo ya faragha ambayo naenda kuongea na baba yako, lakini sipajui kwake. Naomba unielekeze, na kama akinielewa nitamwacha aishi, na akikaidi maneno yangu kichwa chake hakitakuwa halali kwenye ile shingo.
Sawa, karatasi 200 zipo na zipo hai, zipo kwa binadamu.
We mzee, kumbe mpumbavu sana we. Unawezaje kuchukua karatasi 200 ukaziweka kwa mwanadamu ingali unajua zile karatasi zina nguvu kiasi gani? Huyo mwanadamu atakuwa shetani. Ulimwamini vipi mpaka ukampa hizo karatasi 200?
Huyo mtu nimemwamini na nastahili kuwa na kile kitabu.
Na huyo mwanadamu ni nani?
Moriana,
Nini? Hivi hujui kwamba unaharibu? Unawezaje ukamkabidhi Moriana nguvu zote? Au kwa kuwa Moriana na ARYANA ni watoto wako, ndio maana ukaamua kuwakabidhi nguvu zisizostahili? We mzee, haya, naona kijiji wakijua utafanyeje?
Binti Olanda, umejuaje hilo? Ya kuwa ni siri kubwa sana ipo moyoni mwangu. Umejuaje? Mama, samahani sana kuomba kwa hilo lilo nena hilo swala watoto wale. Nakuomba samahani sana, iwe siri yako. Na wakijua tu wanakijiji kwamba nilikuwa natembea na mke wa chifu katika himaya hii, itakuwa tatizo sana upande wangu mama. Nakuomba samahani sana. Naomba iwe siri yetu mimi na wewe. Nakuomba samahani kwa hilo. Nakuomba.
Sawa, nataka tuingie kwenye makubaliano. Siri yako sitaisema hata siku hii.
Binti Makuba, yapi tena binti?
Nataka ukachukue zile nguvu kwa mtoto wako Moriana, tumkabidhi Chara, na ukifanya hivyo utanifurahisha. Sitasema kwa mtu yoyote yule, itabaki kuwa siri yangu tu.
Oranda, hizo ni nguvu tayari zinaishi katika mwili wa binadamu. Mimi nitawezaje mama hilo? Nakuomba. Sitaweza, huo mtihani mgumu sana mamangu.
Nisikilize nikwambie kitu Kiwembe. Unaona unamzungumza si ni babangu mimi. Nimetoka kwake sasa hivi. Yaani kanitibua. Ni kama kunitibua kanitibua kweli. Mimi namfuata kumuelezea shida zangu, halafu yeye anajifanya ni mjanja sana. Sasa sikiliza, wewe nenda. Na kama kakujibu vibaya kama alivyonijibu mimi, wewe njoo niambie. Halafu nitakuja kumfanyia kitu kibaya kupitia mkono wangu mimi mwenyewe. Yaani nitakaja kumfanya yule mzee, dunia itakuja kunishangaa. Halafu na kijiji watakuja kunichukia mimi.
Na ndio maana nataka nikupe mke, maana una maamuzi ya busara sana. Hapa ndio nataka niende, nielekeze kwa baba yako ni wapi.
Usija utafika tu Kiwembe. Nenda magharibi, pembezoni mwa kijiji kuna nyumba mpya kajenga, ndio yule mzee kajificha. Wewe kamfanya chochote unavyojisikia kumfanya. Kama kumua wewe kamuue, kama tazingua.
Lakini kumbuka, ukimpata Selina hakikisha usimwachie na umshone kisawa sawa mpaka mpate watoto wengi ambao tutakuja kutengeneza kijiji chetu sisi wenyewe.
Kwa hilo ondoa shaka, nitamfanyia kama anavyomfanyia.
Lazima nimchape kisasa. Hilo limeisha. Lazima nikuchape. Utakuwa unazaa kama kuku. Na sio kama kuku, kama nguruwe. Kiwembe umenifurahisha.
Kumpa ulimpaje?
Sawa, nitafanya kadri ya uwezo wangu. Lazima nitimize ahadi yako. Nakuomba hili asijue mtu yeyote katika himaya hii. Uwe siri yetu mimi na wewe. Acha nifanye hivyo mama.
Safi sana. Nataka unisikilize kwa umakini. Na kutuma mwenyewe uende kwa Chala ukamshawishi akubali kuwa mtawala wa hiki kijiji. Akisha kubali tunaenda kwa Maungu.
Sawa, nitafanya hivyo. Naomba nisipoteze muda mama.
Kiwembe, umeisha. Mpango wangu umeenda sawa.
Anajifanya mjanja sana huyu mzee. Nitakupata tu. Kumbuka ulipolala wewe, mimi nishaamka kitambo.
Odi. Odi wenye nyumba.
Karibu.
Asante. Mwakata ule.
Katicha.
Chamanda.
Haliningo. Nakuona baba mkwe. Ndio umekuja kuleta mali?
Hapana. Mimi sikuijia hilo.
Kumbe umekuja kufanya nini? Au na wewe unamuunga mtoto wako Ndimu kwa kila anachotaka kukifanya?
Anachotaka kukifanya? Kitu gani binti? Mbona sifahamu chochote mimi?
Naona unajifanya ujue.
Hapana. Sio kama najifanya sijui.
Na kweli sijui chochote kuhusu Ndimu.
Haya, niambie kilichokuleta.
Nimesikia kaka yako amerudi. Nahitaji tuonane naye.
Kwani hujui taarifa kwamba kakaangu alitoka na ARYANA?
Sawa, hilo nafahamu. Lakini nasikia ya kwamba amerudi, amesharejea katika familia yake.
Hapa kakaangu hayupo.
La, mbona moyo wangu unaniambia kama amerudi? Na mambo makubwa sana ya kuhusu na kijiji hiki. Tafadhali binti, naomba unisaidie nionane naye kaka yako.
Sawa. Nisubiri hapo nakuja.
Maya hii. Nikisema hivyo ninamaanisha ujio wangu hapa nina shida na wewe. Kuna kitu kilichonileta. Je, tuzungumze na wewe. Nilisikia ulitoroka lakini umerudi. Nafurahi sana kukuona umerudi tena. Chara, kwanza naomba samahani sana kwa kila anachokifanya kijana wangu. Najua haikupendezi. Naomba unisamehe sana kwa hilo kijana wangu.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kuniomba msamaha mzee wangu. Haujawahi kunikosea hata siku moja, na sitegemei kama kuna siku utanikosea. Na hata Ndimu hajanikosea chochote, ila kwa anachokifanya yote ni chaguo, kwa sababu kila mwanadamu ameumbiwa na matamanio. Ile ni tamaa, na kila biashara unaoifanya lazima iwe na faida. Kwa hiyo anachokifanya anategemea kupata faida. Kwa hiyo tunasubiria faida ya biashara ya Ndimu. Usijali mzee wangu.
Hapana, ukutakuwa umesema tu, lakini nina imani kabisa Ndimu katika utawala huu hafai, na mimi sitakuwa na ndoto yoyote ile ya kuweza kuungana Ndimu. Wewe himaya hii ndio umeikamata. Wewe ndio kijana tunayekutegemea. Acha kujivua madaraka pasipo na sababu. Chara, simama kama mwanaume, simba wa himaya hii, utuongoze na sitakuwa nyuma yako kupigania utawala huo. Kijana, na imani maneno haya Yana nguvu sana. Mimi ni mzee, nimeona mbali. Hii maana ifahamu. Na wewe tunakufahamu fika. Ni kijana ambaye umeiva, umekamilika. Kuteleza sio kuanguka. Mwanangu, rudi kwenye njia ya kutawala. Wanaimaya bado wako na imani na wewe. Rudi kwenye njia ya utawala wa himaya hii. Tunakutegemea sana Chala. Umenisikia baba? Nakuomba samahani. Yaani nakuomba Chala, pambana mwanangu. Na sisi tuko tayari kukupigania. Lazima utashinda.
Oh yeah, oh yeah, oh. Shetani au mimi ni nani? Na binadamu mbona sifana? Oh, majuto mjukuu.